Mimi najua atatuombea. Tulikuwa hatujaomba, si ni kweli? Ukiona bishop hapa, Mungu ako hapa, si ni kweli? Na nimeambia nyinyi watu wa amani. Hebu nione ile watu wanaambia seneta ni watu wa amani kabisa. Unaona hivyo? Kwa sababu nilikuwa nimeongea, wacha kwanza nikaribishe seneta aongee. Hebu mkaribishe seneta aongee.
Aongee ama aombe? Aombe kwanza. Maguta maguta, Jesu onekane, maundu mega monekane, maguta maguta, Mwathani ashuke, ngoma cithiĩ ciĩmbũkĩte, nao rĩtwa rĩa Jehova rĩtũgĩre. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza. Umetuleta vizuri, watu wetu wametupokea. Biblia inasema wakitupokea tunaacha baraka. Kama mtumishi wako siku ya leo naamurisha baraka, naamurisha baraka kwa jamii zetu, kwa watoto wetu, kwa kila mtu aliye katika huu uwanja. Wema wa Bwana udumu kati yetu. Aliye mgonjwa mponye, aliye na shida Baba kutana naye na utatue matatizo yake. Nyosha mkono wako Mungu wa ajabu, na utubarikie uongozi wa Embakasi East, tubarikie uongozi wa Nairobi, na sisi kama chama cha UDA tutakumbuka kukupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Oh, sasa wacha niongee yangu. Najua kwanza nilikuwa nakuja niongee niende, lakini hata nikienda nitaenda tu na mama ambaye ameokoka, anampenda Mungu na anawapenda watu wa Mungu, na waheshimu na wapenda. Na hiyo sound iwekwe force kidogo. Van, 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 nataka kukusikia. Weka, weka, weka some energy there. Boost it kabisa. Asanti, asanti, asanti hapo. Watu wa Embakasi East, na washukuru kwa kutupokea vyema. Wakati ambapo mheshimiwa wenyu Mureithi aliniambia kuna mkutano, nilimwambia hata mimi nitakuwa area, lakini nilikuwa nimepanga kuzunguka tu nikiomba kura. Akaniambia mko hapa, nikamwambia ndiroka ndeng'erete na ndahota kuruga nduge na ndahota kumbuka nyumbuke, no nginya njuke. Nitakuja kama nimekimbia na nikiweza kuruka nitaruka, lakini bado nitafika, si ndio? Na nimefika. Ninaomba kura ya seneta wa Nairobi. Mimi kama seneta mtarajiwa nataka kuweka ahadi yangu siku ya leo na watu wa Embakasi East. Mungu anijalie niwe seneta, nitahakikisha ile mfereji ya Northern Corridor yenye imemalizika lakini maji ijafunguliwa, hiyo maji ifunguliwe, maji ijae Nairobi, shida ya maji iishe Nairobi. Na kama unaamini sema amen. Jambo la pili, ninashukuru Mungu kwa Mheshimiwa Mureithi na wale wanaingia kama MCAs wetu, na ningependa siku ya leo kupanga nao, tukishaingia basari za Embakasi East number 1 za CDF, Mheshimiwa Mureithi aongezee, lakini pia abadilishe staili ya kupatiana. Tunakataa basari za kupatianwa usiku. Tunakataa basari za usiku. Wangapi wanakataa basari za usiku? Tunakataa basari za usiku. Sawa sawa. Pia MCAs wetu vile wanaenda kuingia, ukishaingia uende pale county, na mimi kama senator ninasukuma pesa kule juu kutoka kwa national government. Hiyo pesa inakuja kwa county. MCAs wetu ni watu wa muhimu sana, wanahakikisha hiyo pesa imekuja hapa mashinani. Jambo la kwanza kuhusu basari ya county. Hapa kaunti yetu uongozi ulioko sasa ni uongozi muovu kabisa. Wanawekanga cheki kwa drawer, wanasema watoto Wagoje. Mtu amelewa, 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 gavana hapo hawezi hata saini cheka hata moja. Watoto wetu wanafukuzwa na pesa za basari zimelala kwa kaunti. Na waomba MCAs wetu, mkishaingia hivi, jambo la kwanza muongezee basari. Jambo la pili, mtupatie basari kwa muda ambao unafaa. Hiyo ni kusema nini? Mtupatie basari watoto wakirudi shule, sio saa ile watoto wameshafukuzwa shule. Hizi basari zinakuja mtoto akifukuzwa shule, na mtoto mwenyewe akiwa Kakamega Girls ametumia bus fare kuja kurudi, amefukuzwa mara mbili tatu, alafu napewa 3,000 ama 5,000, bus fare yenyewe imekula hiyo cheki yote. Tunakubaliana? Wacha tupewe basari za kutosha, wacha tupewe basari ambazo zinakuja kwa muda ambao unafaa. Na again our MCAs, msiende hapo, msifanywe kama ule gavana, ule mama fake hapo, ule uko hapo anawekanga check hapo, hatoangi basari. Mkienda hapo mtoe hizo basari, uhakikishe watu wamezipata sawa sawa. Wasipofanya hivyo, mimi nitarudi hapa niite wananchi niwaambie twendeni tukatembee City Hall tukadai haki yetu, si ndio? Jambo la pili na tatu, ningeomba sisi watu wa Nairobi tuko na mahospitali za kutosha. Shida yetu sio infrastructure, shida yetu sio mjengo, shida yetu ni kukosa madawa na kukosa madaktari wenye kupatiana kutibu wagonjwa kwa hospitali. Nataka kuahidi kama seneta mtarajiwa, tutakuwa na madaktari wa kutosha na tutaweka system ya madawa yenye hata mtu akitaka kuiba dawa hawezi iba, because hiyo system ina track dawa mpaka ule mgonjwa mwenye alipata hiyo dawa. Tunasikizana? Nimalizie kwa kusema haya, tuko na organized group wamama ambao wamejipanga vikundi, vijana wetu hata kama ni wa car wash, wengine wamejipanga vikundi, hata wazee siku hizi wamejipanga kwa vikundi. Mimi kibinafsi kama Bishop Margaret Wanjiru ningependa kuelewa, nikishamaliza tulia kwa ofisi, kikundi yako inafanyanga kazi gani? Hii pesa mnachangisha kila siku inaendanga wapi? Ndio na mimi nione kupitia ile mradi yangu ya The Good Samaritan Project ama hiyo mradi ingine ya number 2 Nairobi Success Story, nione mahali naweza ongezea na mahali ambapo naweza inua watu kutoka hapa mashinani. Tunasikizana? Hiyo hata sio ya serikali, hiyo sio ya kaunti, hiyo ni yangu. Hiyo ni kitu mimi hufanya na nitaendelea kufanya. Juzi nilisaidia Bruno, kijana mmoja wa Kamkunji. Shida yake ilikuwa nduthi. Nimenunulia nduthi mpya, motorbike mpya, nikampatia na akaingia kwa biashara mara moja. Unafikiri ataniitisha ya macho tena? Hakuna ya macho tena hapo, sasa ni atafute pesa yake, si ndio? Mimi sina ukabila. Bruno ni Mjaluo, mimi ni Kikuyu, sina ukabila. My son in law ule ameoa msichana wangu ni Mluya. My son in law is a Luhya. Kuna Waluya hapa? Kuna shemeji zetu hapa? Haya, wamejaa huku. Haya, Waluya nitawaambia kastori ingine, lakini ngoja kwanza nimalize hii. My son, ati haya, my son in law ni Mluya. That means wajukuu wangu, my grandchildren, ni nusu Kikuyu na Luya. Sasa sikiliza, huyo msichana mwenye ameolewa na Mluya, msichana mwenyewe ni nusu Kikuyu na Mjaluo. Are we together? My daughter-in-law, bibi ya Mheshimiwa Kariuki, rafiki ya Muriithi. My daughter-in-law ni Mkamba. Wakamba mpo? Wakamba mpo? Sasa nyumba yangu ina damu ya Mjaluo, ina Mkamba, ina Mluya, ina Kikuyu, na ukienda kwa baba yangu kulikuwa damu ya Masai. Sasa hebu niambie, tutasema sisi ni kabila gani? Sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya. Sisi ni Wakenya. Si ndio? Sisi ni nini? Ni Wakenya. Waluya mpo? Waluya mna deni yangu. Leo nataka tuweke agreement. Tuweke vile mtanilipa hiyo deni. Si mnajua kijana yenyu alikuja, alafu boss wetu Musalia Mudavadi na Wetangula wakakuja wakasema, Bishop Maggie, usipotusongea songea hii nyumba hatupati nafasi, imejaa, tutaketi wapi? Nikauliza MM, unataka nisonge aje? Akaniambia goja, wacha niite Boni Khalwale. Akaita Boni, akaambia Boni, Boni, usipotusongea songea hapa hatupati nafasi. Sasa mimi na Boni tunamuuliza, unataka tukusongee aje? Akasema tunataka muingie Senate, mtuachie viti. Sisi viti ya gavana Kakamega na gavana Nairobi. Niliwacha ama sikuacha? Na Waluya wote wajibu, niliacha ama sikuacha? Na Waluya wote wajibu, niliacha sikuacha? Si niliwachia kijana yenyu? Roho safi, roho safi. Hebu nione kura ya Sakaja. Hebu nione kura ya Sakaja. Mnampatia kiti ya gavana. Haya, Waluya wote, tarehe 9 munipe deni yangu na kunipigia kura seneta wa Nairobi. Waluya tuko hapo, Waluya tuko hapo. Sasa hebu nisikilize wewe Mluya, usiniambie ati opponent yangu ni Mluya. Hapa sio mambo ya ukabila, ni mambo ya vile tutafanya kazi pamoja. Sikudharau kijana yenyu na ninyi msinidharau, si ndio? I did give and take, and you also do what? Give and take. Waluya wako wapi? Hebu nione hiyo mkono juu. Kama kura yako ya Mluya ya seneta ni ya Margaret Wanjiru, hebu tingiza hivi. Hebu tingiza hivi nione. Ni ya Margaret Wanjiru. Haya, wacha nimalizie. Asanti Waluya. Waluya wameitikia. Wameitikia kulipa deni, si ndio? Mashemeji ndio hao wameitikia. Hawana shida hawa, sawa sawa. Haya, wacha niongeze ya mwisho sasa. Sisi wazazi, wewe kama ni mzazi, nipe masikio unisikilize. Kuna kitu kinavunja moyo wangu sana, kinanitia uchungu sana, na hiyo ni ile condition ya vijana wetu. If we are not careful, we will lose the next generation. Vijana wetu wamepotelea kwa pombe, chang'aa, moratina, busaa. Zamani chang'aa na moratina na busaa zilikuwa ni pombe za wazee, sasa zimekuwa ni pombe za vijana. Vijana wetu wamepotelea kwa madawa. Kama tusiwaokolee hawa vijana, hatutapata wa kupitishia uongozi siku ingine miaka 5 ikiisha. So mimi kama mama na kama mzazi nataka nichukue jukumu, tuanzishe programs za kusaidia vijana wetu watoke kwa pombe, watoke kwa bangi, watoke kwa madawa ya kulevya. Tusaidie wasichana wetu, tuwatoe kwa hii uharibifu na tuwapatie maisha bora. Na wazazi wote waseme amen. Wazazi wote waseme amen. I stand here as a parent, I stand here as a leader and a mother, and I refuse to lose the next generation. They are very important to us. Without the next generation, we have nothing to show for our leadership. Hakuna uongo, utaonyeshana na nani? Na wale ambao ulikuwa unaongoza hawapo. Lazima tuwaokoe, na kuwaokoa ni kujiokoa. Sawa sawa. Na sasa kwa unyenyekevu, roho safi, upendo mwingi, ninaulizia nani atapatia Bishop Margaret Wanjiru kura ya seneta wa Nairobi? Hebu nione mikono juu, nione kwa ishara ya sijaona vizuri. Hebu nione huko nyuma kuna Jina makamilifu kwa ballot ni mawili tu, hakuna title ya bishop kwa ballot. Utapata Margaret Wanjiru. Sawa sawa. Niko na ndugu yangu hapa, kijana wangu Mureithi. Huyu ndugu yangu huyu, ninawaomba Mureithi, msicheze na kura yake. Na hii ndio sababu Embakasi East tunahitaji mature leadership, mature leadership, mature leadership. Uongozi ambao uko na msimamo, uongozi uko na mwelekeo, uongozi ambao utainua maisha ya watu. Sababu gani nataka Mureithi aingie bunge? Nataka Mureithi aingie bunge kwa sababu si mumeona vile bei ya chakula imepanda? Mumeona vile bei ya chakula imepanda? Serikali ya UDA lazima itaangusha bei ya chakula. Hata wakitudanganya hii wiki mbili, tutavumilia watudanganye tu, lakini tukishaingia kwa uongozi tutaangusha bei ya chakula. Tutaangusha bei ya chakula aje? Itabidi sisi kwanza tupitishe zile sheria ambazo zitapatia mbegu na zipatie fertilizer kwa wakulima wetu. Wakulima wetu wakipata mbegu na wapate fertilizer, Kenya kutajaa chakula, hakutakuwa na njaa kamwe, na yote itakuwa bei ya chini. Hizo sheria lazima ziwe na mtu kama Mureithi, kiongozi mwenye ana utu, kiongozi mwenye anahurumia watu, kiongozi mwenye anasikia uchungu akiona shida zile watu wanapitia. Tunasikizana hapo. Sasa kwa kunyenyekea, roho safi, ninauliza kuona kura ya Mheshimiwa Francis Mureithi. Hebu nione kura ya Mureithi. Yote ni ya Mureithi, yote ni ya Mureithi. Unajua tarehe 8, kabla hatujaingia uchaguzi tarehe 9, pesa itamwagwa, watu watanunuliwa. Wewe sio wa kununuliwa, wewe ni mtu mwenye una msimamo. Kama yako ni ya UDA, yako ni ya UDA. Ukitangaza msimamo, umetangaza msimamo. Ni MCA nani wa hapa? Ni wewe. Unaitwa nani? Oh, Wang'ombe. You are the famous Wang'ombe. So, Oh, ni wawili. Haya, kuna MCA wawili hapa wenye wamesimama hii sehemu, na lazima mtupatie mmoja wao. You have to give us one of them. Tunasikizana, tunasikizana, tunasikizana. Hebu nione kura ya Wang'ombe John Nderitu. Hebu nione kura ya ndugu yangu hapa. Sasa hapo kuna watu nimeona wameinua mkono mara mbili. Ameinua ya huyu, akainua ya huyu. Naomba muamue na haraka, mtupatie mtu mmoja. Nani huyu? Huyu asimami, huyu ni brother mine. Nani? Huyu ananifanyia kazi. Huyu Francis, huyu ananisaidia kazi. Ni ndugu yangu sana, Masinde. Huyu anajua nampenda tu bure. Karibia hapa. Huyu nikiongea Masinde anakimbia, tunaheshimiana. Na Mungu ambariki huyu ndugu. Na Mungu aniinue ndio na mimi niweze kumuinua. Asante Masinde. Asante sana. Haya, nataka kuona kura ya Mama Miradi Millicent Omanga. Woman rep wa Nairobi. Hiyo iko sawa. Kuku ya kienyeji. Lakini msipike supu. Mumalize kupiga kura, akuje sasa alete kuku. Hiyo kuku ya kienyeji atuletee nyumbani, ndio tutakunywa supu siku hiyo. Sawa sawa. Ninaomba wako wapi? Hii ni ward moja. So hizo ward zingine MCA za wako hapa. Na okay, sawa, utawapata huko. Okay, sawa, hakuna shida. Haya, Mungu, kiongozi ambaye anatembeanga na Mungu, kiongozi ambaye anapenda watu. Nataka kuona kura ya President incoming William Ruto. Hebu nione, tingiza tingiza ya Ruto, hebu nione ya Ruto. Hey, yaani hapa ni kura zote za UDA. Hapa ni UDA tu, hapa ni UDA tu. Hapa na hebu weka hiyo picha chini, na nimeona picha ya bosi wangu, hata bana yangu weka chini. Sasa simwachilie niende kama nimefurahi. Mtanifungulia niende kama nimefurahi. Hebu nione kura ya Margaret Wanjiru tena. Yote yote ni ya Mama Magi. Majina ni Margaret Wanjiru, chama ni UDA, alama ni wheelbarrow, kazi ni kazi. Weka alama ya tick na usitoe ndani ya box, iweke pale, alafu weka hiyo kura hapo. Wacha tupige kura ya UDA, tuchaguane na upendo, tusimame pamoja, tuwe na amani, tusikuwe na vita. Mtu akileta ujinga, mwambie apeleke ujinga kwa nyumba yake. Sisi hatutaki ujinga. Tukipiga kura, tunapiga kura ya amani. Na wabariki nyote, jamii zenyu, na bariki watoto wenu, na bariki boma zenu, bariki kazi zenyu, na bariki uongozi wetu. Mungu ninayemtumikia akumbuke Embakasi East, tende mema. I love you, I love you, I love you, I love you. God bless you.
Si umeona seneta wetu anatosha, anatosha. Hebu atupigie Margaret Wanjiru kura. Sasa Bishop, hapa kwetu hatunanga maneno. So wewe ingia gari uende pole pole utoke pale, hakuna mtu atakuuliza, si ni kweli? Mimi nabaki na nyinyi wapi? Si ndio? Unaambia seneta kwa heri, si mimi niko na nyinyi hapa. Wamama mko sawa? Sasa mgoje seneta aende, alafu tupangane vile tunapangananga na nyinyi. Msikuwe na wasiwasi. Mrezi akiwa hapa, mimi ndio natoka wa mwisho hapa. Tumekubaliana mnapeleka Babu Owino nyumbani. Tunapeleka Babu Owino nyumbani. Babu Owino out. Babu Owino. Babu Owino. Muraithi. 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 Tumeelewana wamama, mkitaka kitu kwa mfuko mnakaribia mre. Babu Owino anazunguka akisema atanunulia mama suruali, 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 suruali. Unataka suruali? Unataka mami? Hata hiyo hiyo si ni aibu sana. Mimi nataka wamama mnishikilie. Mnanishikilia? Ile wamama wako na watoto wako wapi hapa niwaone? Wale wamama wako na mlezi wadogo kwa tumbo niwaone wako wapi? Mko sawa? Vijana mko wapi? Wewe vijana msisumbue seneta. Vijana wenye wanaona seneta wakae hapa. Seneta akifika pale kwa gate, gate ifungwe. Watu wa security muende pale. Watu wa security muende pale. Seneta akienda gate, mfunge ile gate watoto waingie. Sawa sawa?